Ikulu ya jijini Dar es Salaam. Kama mnavyoona, lile jengo ni la tangu enzi ya karne ya 19 na marais wote wa awamu za hapa waliongoza hapa nchini Tanzania walikuwa hapa. Kabla tuja kupelekeni Chamwino Dodoma, ambapo ndio ufunguzi rasmi unafanyika, hebu kidogo tujue yaliyojiri ndani ya Ikulu ya jiji la Dar es Salaam. Ni kwenye karne ya 18 sasa pakiitwa Dar es Salaam, ila mwanzo hasa maeneo mengi panapoonekana ni mjini palikuwa pakiitwa Mzizima. Familia ya Tambaza asili yao ni Washomvi na ni watu wenye asili ya pwani ya Dar es Salaam, kuanzia Kimbiji, Mbwamaji, Mji Mwema, Kibada, Kigamboni, Magogoni pamoja na Upanga, Msasani, Kunduchi, Ununio, Mbweni hadi Bagamoyo. Waliokuwa wakikaa kwenye uga wote huo ndio wakiitwa Washomvi, ambao walikuja kutoka Persia, Iran, kisha biashara ya chumvi, na hivyo neno chumvi lilitokana na neno shomvi. Hawa ni tofauti na Shomvulaali. Shomvulahaji ndiyo alikuwa na eneo kubwa na watoto takriban 9. Mtoto wa kwanza ambaye akiitwa Kitembe ndiyo akahamia Magogoni, ambapo ndipo palipojengwa Ikulu ya Dar es Salaam. Mzee Abdallah Muhammad Tambaza ni miongoni mwa ambao wazee wake walikuwa wakimiliki eneo kubwa la ardhi ikiwemo pale palipojengwa Ikulu.
Nyumba ilikuwa hakuna nyumba, zilikuwa nyumba za makuti za vijiji kama kawaida, vijiji kama kawaida, lakini kulikuwa na civilization. Huwezi kusema tu kijiji cha hivi, kwa sababu pale walikaa watu, kulikuwa na kuna makadhi, kuna misikiti, kuna makaburi yako pale Central Establishment pale utumishi, kuna makaburi ya asili ya watu wa pale. Hapo pale ndani ya jumba la serikali utumishi Central Establishment, kuna makaburi yamejengewa hivi, zile sahani nini ya kizamani yana makarne mengi nyuma. Kwa hiyo hiyo ni ushahidi tosha kwamba kulikuwa na watu wanaishi pale.
Said Majid ambaye alikuwa mtawala Zanzibar na si Tanganyika aliwasili Mzizima kwa lengo la kueneza dini ya Kiislamu. Kwa wakati huo kuliandaliwa mkutano mkubwa Istanbul, Uturuki, ulioshirikisha wanazuoni mbalimbali, huku wakikubaliana kila mmoja kituo cha kusambaza Uislamu. Ndipo Said Majid akaenda Mzizima na akakutana na Mzee Tambaza kutaka eneo la kujenga kituo hicho.
Alinunua kwa wenyeji hivi hivi tu. Sasa tutasema alinunua vipi? Mbona hakuna dokumenti yote kule Ikulu nasema nini? Hakukuwa na wizara ya ardhi wala nini, labda waliandikiana huko wala nini, lakini waliingia mikataba tu ya hivi na nini na nini, akachukua basi, nachukua tu basi jenga. Leta watu wengi sana, wataalamu kwa nje ya eneo hili, wametoka Uturuki, wametoka Irani, wametoka wapi. Ndo nyumba ya kwanza kubwa kujenga hapa, ikiwa ya kuna nini. Nakajenga hiyo, akajenga na Ocean Road, ulikuwa msikiti wa Jumaa mkubwa. Eneo lile tunaloliona lile pale, kipande kile tu kile cha Garden Avenue kile na nini na nini, kulikuwa na misikiti kama 40 hivi na vitu vingine. Otherwise kulikuwa na nyumba tu za makuti na udongo. Kijiji chochote unachokijua wanakaa watu na hivi na hivi, wakiuza na kununua na hivi na hivi na hivi. Sasa Said Majid hiyo ndio akaja na hilo jina lake hilo, akasema hapa ni Dar es Salaam, sehemu ya amani, eneo la amani, bandari yenye usalama. Kutoka kwenye eneo, kutoka kwenye jina lililokuwa la zamani likiitwa Mzizima. Mzizima ni mahali naweza kusema mahali vibrant, mahali neno zizima, zizimi inatokana baridi, patetemeshi, pa hivi, panatisha, pana wanyama wakali, simba walikuwepo. Ni pori pori, usiona mtasema bwana kule mjini kutakuwa na, ndio ilikuwa hivyo, ilikuwa mji kama unaojua wewe mji wote mwingine. Kwa hiyo kulikuwa na simba na hivi mapori na wahuni pia walikuwepo, wahuni labda wakinyang'anya watu mahali hivi kuliko kabana hivi kama kawaida. Sasa ukapaita Mzizima huko, ukaenda kuna watu janja zizimi Au unaweza kuita maji iliyopoa. Sasa yeye akaja na jina lake hilo akaita Dar es Salaam.
Said Majid akafanikiwa kujenga kituo hicho ambacho kilitumika kutoa elimu, huku makazi yake yakiwa lile jengo la maeneo ya Forodhani. Eneo hilo lilipokuja kutawaliwa na Wajerumani, wakabadili matumizi ya jengo na maeneo yote yaliyozunguka pahala hapo. Hata hivyo, taswira ya nje ya Ikulu iko vile vile tangu enzi za Said Majid.
Bahati nzuri hawa wenzetu Wajerumani na Waingereza wakiheshimu sana graveyards, hawakuwa wamepreserve, hawakuwa na tabia hizi za kuchimbua chimbua makaburi, tupite barabara makaburi sijui fanye nini. Wakikuta sehemu kama hizo wana nani. Na leo ndio maana unasikia magofu ya Kilwa, magofu ya Bagamoyo, magofu ya Lindi, magofu ya wapi, Mafia, unakuta vitu kama hivyo. Hawakuwa na tabia hizo.
Mwaka 61 wakati wa uhuru wa Tanganyika, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na mkewe Mama Maria Nyerere wakajikuta wanaingia Ikulu saa 6 za usiku, ambapo ndipo pakawa makazi na ofisi yao. Tunaweza kusema mke wa kwanza wa kiongozi Mwafrika kuingia Ikulu ni Mama Maria Nyerere. Kabla ya kuingia, aliandaliwa na mke wa gavana akiwa na hisia kuwa kuna mambo Mama Maria hayafahamu, kama namna ya kukaa meza ya kula, jinsi ya kutumia kisu na umma na kucheza dansi. Hata hivyo, mbali na hayo, huenda kukawa hakuna tukio zito zaidi kutokea katika maisha ya Mama Maria kama la mwaka 68 ambalo baadhi ya maofisa wa serikali walidaiwa kula njama za kuipindua serikali ya Mwalimu Nyerere. Na hii inadhihirishwa kutokana na maelezo yake na namna ambavyo anakumbuka tukio hilo vyema akiwa mke wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na namna wake wa viongozi akiwemo Mama Sofia Kawawa walivyohangaika siku hiyo.
Sasa kama siku ile ya nini walipotaka kupindua serikali, sasa niko kwenye passage, sasa nakimbia nikisema kwamba au nikamwamshe Paula kwanza tusaidiane. Niko hapo kwenye passage nakimbia na mwenyewe nakimbia, yule nani mwenza pacha wangu amekwisha ondoka, nakimbia au niende nikaamshe mama na mama mkwe walikuwa bado wako pale, nikakimbia niende kule, nakimbia tena au niende nikanini au niende nikanini. Lakini baada ya hapo nilitulia. Kwa maana sasa nilipoweza kufanya ni watoto nitawapeleka mahali fulani na sijui watu gani nitawapeleka mahali fulani. Nikarudi tena mjini. Nimebadilisha motokaa sasa, nakwenda naangalia hali ya mji jinsi ilivyo, nakuta watu wanafanya routing na nini au wanafanya hivi. Tunarudi Ikulu sasa, yule aliye nini yani yule wa ulinzi sasa nini hii tuna nini hii sasa wanapozu nini sijui wamekwenda wapi, mimi nawasikiliza. Marehemu Boke Mnanga, kwa maana yeye alikuwa askari, alikuwa askari, yeye akajifanya yuko upande wa askari. Alafu sasa katika kuangalia hivi tunatizamana na mzee na uso kwa uso, kwa maana ndiye aliyekuja kuwachukua marehemu mzee na uso kwa uso. Alafu wote tunajifanya kama nini hii, hatuelewani. Sasa najaribu kumtafuta sasa nione kama nimuulize wale wako wapi. Sasa nikaenda kwa nani, kwa marehemu Sofia. Sofia vipi? Anasema na mimi nini? Acha niyaseme watu na Watanzania nao wasikie. Mimi walikuja kumchukua hapa upesi upesi wakaenda. Oh. Sasa ana nini? Walikuja nini? Huko nimekusha peleka watoto wangu huko, nimekwenda niwaficha huko. Sasa wanamkuta Sofia amekaa kwenye ngazi.
Sofia Kawawa.
Amekaa kwenye ngazi. Wewe mngoni wewe, kama yuko wapi? Anasema shenzi nyinyi. Washenzi nyinyi. Nyinyi ndio niulize mume wangu mmempeleka wapi alafu mnanikuja. Anasema kwenda huko nyinyi wapumbavu. Wakaenda wakamtafuta huko juu, sio wakamkosa, wakaondoka.
Na mimi nimesimama na ushungi wangu, ushungi wangu. Sasa nasema lakini tumekwenda Ikulu. Nilikuwa najiona ni mtu mzima, nimekomaa. Sasa yale mengine yale nilikuwa naona ya kawaida tu.
Almaarufu kwa jina la Mzee Ruhusa, na ndiye aliyechukua kijiti kutoka kwa baba wa taifa. Ni miongoni mwa viongozi wa juu wanaojulikana kwa kupenda kufanya mazoezi ya kutembea, na hilo analitekeleza hadi sasa akiwa na umri wa miaka 98. Ikija kwenye kuzungumza lugha adhimu ya Kiswahili, wala usiseme, ndio utatamani umsikilize kutwa kucha. Wakati akiwa madarakani, dunia ilikuwa inapitia mabadiliko makubwa. Hivyo aliruhusu mageuzi makubwa kiuchumi, kisiasa na kijamii, ambayo ndiyo yakampa jina la Mzee Ruhusa. Baadhi ya ni pamoja na kurejesha mfumo wa vingi pamoja na kuruhusu uchumi huria. Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi alipewa hadhari na Mwalimu Nyerere kuwa hawa watu wanaotaka uraisi, Mungu awape. Uraisi si mzuri kama watu wanavyodhani. Basi naam, kuingiza tu mguu, mtikisiko aliopata mwanzoni hata.
Mojawapo ya kazi zangu ilikuwa kuwadhibiti au niseme kufahamiana nao wale watu waliozuka ghafula wakataka tuwe na nini, serikali tatu. Serikali tatu ikasema hapa, serikali tatu ikasema wapi Dodoma. Ikawa shindo la kikundi cha watu si wadogo, wanataka serikali tatu. Hilo lilinisitua na lilinipa tabu na lilinyima usingizi kwa siku fulani. Sikupenda mie, jana nimekuja hapa, leo nataka serikali tatu. Nilikuwa niliweka nadhiri ya hili, nikifika nifanye hayo. Na vile vile mimi ni mkuu wa chama cha CCM na nimechaguliwa katika nafasi hii. Sikuwa tena nifike hapa nianze kufanya yangu, nifanye yale ambayo CCM wanayataka na mimi ninayapenda.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, Kanali Mashauri ndiyo amekuwa mwanamke wa kwanza kuwa mpambe wa rais. Mpambe huyo hadi sasa anaendelea chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Meja Jenerali Salum Boma ndiye alikuwa mpambe wa pili tangu kwa uhuru kuanzia mwaka 73 hadi 77. Wakati huo Meja Jenerali Boma ambaye alihudumu chini ya Mwalimu Nyerere alikuwa na cheo cha luteni kanali. Wengi huwaona wapambe hao wakiweka sura za kazi, lakini nao pia hufanya na kufuatilia maskhara ya viongozi wao. Tukizungumzia maskhara, hata viongozi hufanya uchepe na watumishi wao.
Mwalimu si mwelezeji, mwalimu ni baba, mwalimu ni mlezi, mwalimu ni ana masifa mengi sana mazuri ambayo yanamfanya mtu yoyote aliye karibu naye ajisikie yuko nyumbani, ile hofu hofu ya unasahau, tena usipojiangalia unaweza kusahau labda kwamba huyu ni labda ni ndiye huyu mkuu wa nchi, kwa sababu ni mtu ambaye hata wale kwa mfano kama pale Ikulu nichukulie kama karibu wengi wa karibu watumishi wale alikuwa anajua kwa majina ya mwanzo. Kwa hiyo kama msasa kwa na wasaidizi wale, kuna wengine walikuwa Simba, wengine Yanga, na alikuwa anajua yupi ni Simba na yupi ni Yanga. Kwa mfano kama katika nchi hiyo imechezwa labda kama Simba imefungwa sasa, anaona si sema kama ameshastaafu, alikuwa kama mdogo mdogo, kasi yake Wengine wale ambao ni wana leo hali yake si nzuri, basi mwalimu kweli akimwona anambia, vipi bwana, nasikia leo mambo sio mazuri. Kwa mwalimu alikuwa mcheshi na mtani sana.
Ubunifu kwenye mambo tofauti ikiwemo ujenzi, lakini pia kwenye mawasiliano limekuwepo Ikulu tangu enzi. Katika kuimarisha namna ya kutoa habari kwa wananchi na viongozi mbalimbali, kumekuwa na mabadiliko, ila awamu ya tatu ndipo kurugenzi ya mawasiliano Ikulu na vitengo vya maafisa habari katika wizara zote zilianzishwa. Awamu zote za mwanzo zilikuwa na mwandishi wa rais, yani press secretary, ila Balozi John Kalage ambaye kabla kuwa balozi aliteuliwa na Rais Mkapa kuwa msaidizi wa rais katika masuala ya mambo ya nje, akajikuta baadaye akiwa mkurugenzi wa kwanza wa mawasiliano Ikulu.
Afisa ambaye alikuwa anashughulika na habari wakati ule alikuwa anaitwa press secretary Bwana Geoffrey Nkulu, na tuliteuliwa siku moja, yeye akiwa amekuja kama press secretary wa rais na mimi kama afisa wa kumsaidia rais mambo ya nje. Alafu tukaenda hivyo hivyo na mwenzetu kwa bahati mbaya akatangulia mbele za haki. Kwa hiyo ile nafasi ikabaki wazi. Inabaki wazi, ndio rais akasema hebu nisaidie tufanye nini kipi ambacho kinaweza kikatusaidia katika habari. Tatizo nadhani tule ilikuwa nafanya mageuzi mengi, reforms nyingi za uchumi za nini, lakini zilikuwa kama vile hazisikiki kwa wananchi. Kwa hiyo tukatafuta wataalamu wakatusaidia katika kutengeneza muundo, ndio ikaja wazo kwamba siku hizi ofisi nyingi za juu zinakuwa na idara ya mawasiliano. Ni kitu ambacho ni kipana zaidi na kutoa tu habari. Ni lazima ukie kwamba mawasiliano na wanasikilizwa. Kwa hiyo ni dhana kidogo pana. Kwa hivyo najisikia fahari kwamba nilikuwa sehemu ya Rais Mkapa kutengeneza hizo idara za mawasiliano. Hivi ndio zipo kwenye kila serikali.
Katika shughuli zote za mawasiliano, waandishi wa habari hawakosekani, na waandishi wengi waliopita na wa sasa wamekuwa wanaandika taarifa mbalimbali za Ikulu. Musa Kasongo, mwandishi nguli, amekuwepo tangu enzi za Mwalimu Nyerere. Na licha ya kwamba zamani Mwalimu akifanya mikutano na waandishi wa habari kwa Kiingereza, ila Bwana Kasongo kwa ujanja ujanja walionao waandishi akafanikiwa kumshawishi Mwalimu Kiswahili. Ikulu ina mambo yake pia.
Kulikuwa hakuna mavazi, lakini tofauti ya siku hizi na siku hizi zamani tulikuwa watanashati wengi, wenye kuvaa tai walikuwepo, wenye kuvaa suruali za kupandisha zile wanavaa, kaptura walikuwa hawapo, kulikuwa hakuna mvaa kaptura. Kwa hiyo tulikuwa na watanashati, na kama vile ukienda sasa ukitwa Ikulu, basi ndio utanashati unazidi tena. Kama ulikuwa na tai ya kubana unavaa, lakini mimi nilikuwa sivai tai, na kwa hakika wachache sana walikuwa wanavaa tai. Na wale wengine wageni kutoka nchi za nje nao ndio walikuwa wanakwenda na makoti hasa, kwa sababu wanakwenda Ikulu. Wao walikuwa wanakwenda pale kwa tahadhari kubwa zaidi, kwa itifaki ya amani kuliko sisi.
Alianzia mwaka wa mwisho wa Rais mstaafu Mwinyi, akaendelea miaka 10 ya Rais mstaafu Mkapa, na pia alihudumu chini ya Rais mstaafu Kikwete kabla ya kumteua kuwa balozi Geneva. Wakati Balozi Martin Lumbanga anateuliwa, nafasi yake ilikuwa ikijulikana kwa Kiingereza Chief Secretary, na hivyo ikawa inamghasi Mheshimiwa Mwinyi na kuhoji kwa nini wasifikirie cheo hicho kwa lugha ya Kiswahili. Hivyo basi baadaye ikakubalika kiitwe KMK, yani Katibu Mkuu Kiongozi. Unaweza kusema Balozi Lumbanga alikuwa mtata sana, ila kwa wengi wanamkubali kuwa alikuwa mwenye msimamo na akiliamini jambo huna la kumfanya. Akidiriki kumwambia kiongozi wazi wazi bila woga, japo mwingine huweza kutafsiri kama ni mvutano.
Kuna nyakati tulikuwa tuna mivutano. Tatizo langu mimi ni bureaucrat per se.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaweza kusema nilikuwa napambana na wakuu wangu tangu wakati wa Mzee Mwinyi na baadaye Rais Mkapa na hata baadaye Kikwete ambaye nilifanya naye pale kwa muda kama miezi miwili hiyo. Kwenye vitu vya principles, mimi siku zote naweza kusema nilikuwa mkaidi na kuwaambia wanasiasa kwamba look, sheria, kanuni na taratibu zinasema hivi, hatuwezi tukafanya haya mnayotaka nyinyi. Nina bahati moja kwamba Mzee Mwinyi aliniamini sana na alikuwa ananisikiliza kwa mambo mengi, na vivyo hivi ikatokea kwamba hata marehemu Mkapa aliniamini sana na alikuwa ananisikiliza kwa mengi. Machache machache anaweza kuwa na maamuzi wake, huwezi kumbadilisha, lakini in the majority of cases ulikuwa unamshauri anakubali. Sasa hiyo ni tabia ambayo nilikuwa nayo, na kwa kweli naweza nikasema marais wote niliofanya nao kazi na mawaziri wengi nilikuwa nao wengi tu, kwa sababu kama mali asili nilifanya kazi kwa miaka 10 pale na mawaziri 8. Kwa hiyo unaweza kaona mabadiliko ya wanasiasa, lakini mimi nilibakia pale kama katibu mkuu, lakini wote walikuwa na heshima kwangu, ingawa nilikuwa na ukaidi hako, lakini walikuja kuona kwamba kalikuwa kana uzuri wake. Na bahati nzuri mimi nilikuwa si muoga, mpaka wengine, kwa mfano mawaziri, wakati wa break za vikao vya baraza la mawaziri unakuta wamekaa kwenye sessions zao, wanasema huyu katibu mkuu huyo kiongozi ni jeuri huyo, anaweza kumjibu hivi rais na nini. Sasa mimi sikuwa nachukulia kama hiyo ni offense. Mimi nilikuwa naona ni kazi yangu kutoa ushauri. Rais ultimately atafanya maamuzi. Akikataa yale ninayomshauri, mimi next time nitamshauri tena vivyo hivyo na hivyo. Sasa baadaye, kwa sababu yeye ni binadamu, atagundua kwamba yule bwana alinishauri hivi nikakataa, nikafanya hivi, mambo yakaniharibikia, mara ya pili, mara ya tatu, hatarudia kosa lile. Na hilo mimi nililishika kwa nguvu zangu zote, kwamba nisiwe na uoga katika kushauri kitu ambacho nadhani rais wa nchi anatakiwa akiamue kwa manufaa yetu sote. Lakini mwisho wa siku kama rais akasema pamoja na ushauri wako, lakini mimi uamuzi wangu ni huu, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kusimamia utekelezaji wa uamuzi ule wa rais. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba lazima ukiwa katibu mkuu au katibu mkuu kiongozi, lazima ujue mipaka yako. Vinginevyo mtakosana.
Nyota njema huonekana Samia Complex. Kwa hiyo kupata maelezo zaidi, kwanza tutacheza video fupi tu takriban dakika 1.5 hivi ili mpate kuona maono yake, halafu nitamuita.